Mchungaji Sadiki Mwakanyelenge na Mama Mwakanyelenge mje. Wakati huo Pastor Kapange na Pastor Siame mkiwa mmesimama nanyi mkisogea jirani. Mchungaji Sadiki Angumbwike Mwakanyelenge alizaliwa tarehe 11 Machi 1968 huko Tukuyu, Rungwe, Mbeya. Elimu 1978 hadi 1984 elimu ya msingi shule ya msingi Kabombe huko Tukuyu. 85 hadi 88 elimu ya sekondari shule ya Ndembela Tukuyu. 89 hadi 91 elimu ya chuo cha walimu Tukuyu daraja A. 91 hadi 92 kwa mujibu wa sheria mafunzo ya kijeshi JKT Mbeya. 92 hadi 93 mafunzo ya kijeshi mambo ya ndani magereza Kiwira. Mwaka 93 hadi 94 mafunzo ya uhasibu huko serikalini. 98 hadi 99 mafunzo ya kijeshi Jeshi la Wananchi Tanzania huko Dar es Salaam. 2006 hadi 2008 stashahada ya sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. 17 hadi 22 shahada ya sheria katika teolojia Chuo Kikuu cha Afrika Mashariki Baraton. Pastor Mwakanyelenge amemuoa mke wake anaitwa Florence Mwambene. Walifunga ndoa Oktoba 17, 1995. Wana watoto watatu, wawili wa kike, mmoja wa kiume. Mtoto wao mmoja ni Bariki, mwingine anaitwa Betha, mwingine Kea. Alibatizwa 1982. Na kwa sasa yuko katika mtaa unaitwa mtaa wa Madaba kule Songea. Basi mkewe anaitwa Florence Edison Mwambene. Alizaliwa tarehe 9 Septemba 1973 katika jiji la Mbeya. Florence Edison Mwambene alianza elimu ya msingi mwaka 1981 hadi 1987 katika shule ya msingi ya Lengo iliyoko jijini Mbeya. Mwaka 88 hadi 91 alisoma shule ya sekondari Meta jijini Mbeya. Alibatizwa mwaka 1995 kule jijini Mbeya katika kanisa la Mbeya mjini hapo. Ajira 2011 2012 alifanya kazi katika shirika la afya PSI inashughulika na mambo ya family planning, na kwa sasa anafanya kazi zake binafsi. Basi Bwana abariki sana. Anaingia mchungaji Fahari Kapange na mke wake. Mchungaji Fahari Mwashinani Kapange alizaliwa tarehe 4 mwezi wa 5 1990 katika kijiji cha Isebelo wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Elimu 2000 hadi 2006 elimu ya msingi katika shule ya msingi Isebelo. 2007 hadi 2010 elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Iyunga Mbeya. 11 hadi 13 A level katika shule ya sekondari Njombe. 13 hadi 16 elimu ya chuo kikuu Education in Science chuo kikuu cha St. Joseph. 19 hadi 23 degree ya theolojia chuo kikuu cha Bugema huko Uganda. Kubatizwa, alibatizwa tarehe 12 mwezi wa 4 2008 katika kanisa la Adventista wa Sabato Mbeya mjini. Aliajiriwa katika tarehe 23 mwezi wa 11 2016 kuwa mchungaji wa mtaa huko Mbalizi, na kwa sasa yuko mtaa wa Makete. Alifunga ndoa na Isebelo na Lydia Fredi Kapwela Isebelo tarehe 9 mwezi wa 12 2015. Wamejaliwa kuwa na watoto watatu wa kike, Utukufu, Maranatha na Yumwema. Amefanya mahubiri tangu alipoanza kazi ya uchungaji, amefanya mahubiri 9, roho 122 zilimkiri Bwana. Mkewe Lydia Fredi Kapwela alizaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 1991 katika kijiji cha Buswema Wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Elimu, alianza elimu ya msingi mwaka 2000 katika shule ya msingi Mpandapanda iliyoko Kiwira wilayani Rungwe Mbeya na kuhitimu mwaka 2006. Mwaka 2007 alijiunga na elimu ya sekondari ya wasichana ya Kayuki kule Tukuyu na kuhitimu mwaka 2010. 2011 alijiunga na elimu ya sekondari ya juu A level katika shule ya sekondari ya Ulayasi huko Ludewa, Njombe na kuhitimu mwaka 2013. Na mwaka 2013 alijiunga na chuo cha walimu cha Kileru kule Iringa ambapo alihitimu stashahada ya walimu ya masomo ya sayansi mwaka 2015. Mwaka 2015 aliajiriwa kuwa mwalimu katika shule ya sekondari ya wasichana ya St. Teresa iliyoko Ilandutu huko Iringa, na mwaka 2020 aliajiriwa na serikali kuwa mwalimu katika shule ya sekondari ya Iwawa iliyoko Makete, Njombe. Bwana abariki sana. Mchungaji Edwin Sylvester Siame. Mchungaji Siame alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 1980 huko Mpemba, Tunduma. Elimu 1991 hadi 96, elimu ya msingi katika shule ya msingi Mwembe iliyoko Ukwile, Mbozi. 11 hadi 14 shule ya sekondari Maposeni iliyopo Peramiho, Songea. 2010 hadi 12 seminari ya huduma ya uinjilisti wa vitabu. 2015 hadi 2019 digrii ya theolojia chuo cha Bugema kilichopo Kampala, Uganda. Alibatizwa 2003 huko Sumbawanga na amefunga ndoa na Margaret Wesenlaus Mwami 2002 huko Sumbawanga, Rukwa, na mpaka sasa Bwana amewajalia kupata watoto wanne ambao ni Elia, Miriam, Irene na Enoki. Alianza kazi kanisa la Adventista wa Sabato huko Southern Highlands tarehe 18 mwezi wa 5 2011 akiwa mwinjilisti wa vitabu cheti cha pili, na 2019 alikuwa 2020 akawa mchungaji. Tangu alipoanza kazi mpaka sasa amefanya mahubiri 9 na roho 216 zilimkiri Bwana. Mkewe Margaret Wesenlaus Mwami alizaliwa tarehe 28 mwezi wa 4 1985 huko Namanyere Nkasi huko Rukwa, akiwa na ni mtoto wa tatu kati ya watoto 9 katika familia ya Bwana Wesenlaus Mtanda Mwami na bibi Seleziana Edward Kasunga. Elimu 1994 hadi 2000, elimu ya msingi katika shule ya msingi Isale iliyopo kijiji cha Isale Nkasi. Kubatizwa, alibatizwa 2004 huko Sumbawanga, Rukwa. Margaret Wesenlaus yeye ni mjasiriamali. Bwana atubariki sana.